Tumeita wanahabari ili kuhabarisha umma kuhusiana na uchaguzi uliofanyika jana. Ukweli ni kwamba katika mkoa wa Ruvuma tunafahamu kuna wilaya tano, lakini vile vile kuna kata 173, vijiji 551, mitaa 123, vitongoji 3691, lakini vile vile vituo vya kupiga kura havipungui 4035. Sisi kama Chama cha Makini tumeshiriki uchaguzi huo, na kwanza kabisa kwa niaba ya chama kutoka ofisi ya katibu mkuu ni washukuru wagombea wetu wa Chama cha Makini kwa moyo waliojitoa katika kushiriki uchaguzi huu. Lakini vile vile ukweli ni kwamba sisi kama Chama cha Makini tunafahamu mkoa wa Ruvuma ni ngome ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini tukasema Chama cha Makini na sisi tumeingia katika ngome ya CCM, pamoja na kwamba hatujashinda hata kijiji kimoja, hata mtaa, lakini tumesema wananchi wameifahamu sasa Chama cha Makini. Tumewapa salamu CCM kwamba sasa hivi Chama cha Makini tupo na tunajiandaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuwapongeze sana TAMISEMI. Ukweli ni kwamba uchaguzi sisi tunasema ulikuwa huru na ulikuwa wa haki. Wagombea wetu tumesimamisha wagombea, lakini vile vile mawakala wetu hakuna hata wakala mmoja alileta ripoti kwamba kumetokezea kasoro. Kwa hivyo sisi kama chama, kwa niaba ya chama taifa, nikiwa kama katibu mkuu, naomba niseme kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ulikuwa uchaguzi wa huru na wa haki. Kila panapo mazuri hapakosi kuwa na kasoro. Kasoro ndogo ndogo zilikuwepo, na kupitia hili tunaomba sana TAMISEMI, uchaguzi unaokuja tujitahidi sasa majina ya wananchi wayapange kwa alfabeti, kwani jana tumeona hili ni tatizo, wananchi wengi wamepata shida kutafuta majina yao. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuupongeza sana viongozi wa mkoa wa Ruvuma kupitia mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Ukweli ni kwamba kama chama tumepata mashirikiano mazuri, hatukupata tatizo lolote. Panapo matatizo tulikuwa tunawapelekea taarifa na taarifa hizo zilikuwa zinachukuliwa hatua. Niwaombe sana walioshinda, hususan Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkoa wa Ruvuma ukweli ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimetugaragaza. Tayari mmeshashinda. Mimi niwaombe sana mtekeleze yale yote ambayo mmewaahidi wananchi, kwani matatizo tumeyaona sisi kama chama tumeyaona, na matatizo hayo tutatumia kama fursa uchaguzi unaokuja, uchaguzi mkuu wa madiwani na wabunge. Tutahakikisha kwamba sasa hivi tumejipanga kidhati kama chama, tutaingia katika nafasi za ubunge, lakini vile vile nafasi za udiwani. Uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji umeshaisha. Sasa hivi tujipange kuhakikisha kwamba tunajiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kuhakikisha kwamba chama chetu tunahakikisha tunashinda udiwani na ubunge.